Bwana sifiwe. Bwana sifiwe sana. Mi naomba nitumie dakika chache kuzungumza testimonial au shuhuda kidogo kwa namna ambavyo Brother Harris ame safiri kwenye hii safari, lakini vile vile na wengine ambao wamekuwa katika gospel track. Lazima tukubali ukweli kwamba vipindi vyote na redio zote na media zote ambazo ni mainstream na ambazo ni virtual za online ambazo zinafanya gospel, Gospel Track ndio alianzisha. Wengine wote wanaendeleza, na bahati mbaya au nzuri hakuna aliyekuwa creative akafanya kitu cha tofauti kabisa. They all do the same. Kwa hiyo tuna appreciate kazi ambayo Gospel Track imefanya. We cannot downplay kazi ya Brother Ruge. Mungu amlaze mahali pema peponi. Kati ya vitu ambavyo nimekuwa nikimfananisha Ruge na Harris, wote wana share quality moja. Wanaona baadhi ya potential kwa watu wakati hata watu wenyewe wenye nazo hawajaziona. Ruge alikuwa mtu wa kwanza kuniambia hicho ambacho unaongea tunaweza tukakiuza, wakati mimi mwenyewe sielewi ninachokiongea kwamba kinaweza kikapata. Nakumbuka akatutaga THT pale Morocco, akamwambia Harris, wewe kusanya watu, huyu aje aongee, tutumie vyombo vya TV, wakati hiyo TV haijaanzishwa, lakini vyombo vimekuja ili tuuze. That was the time nikasema ngoja niingie studio ni rekodi. Lakini 2000, 2001, 2002 nikiwa chuo, Harris alinikaribisha kwenye show yake Wapo mbali Kurasini kule. Nauli ilikuwa shida, lakini tulienda. Nakumbuka tulipomaliza show tukapita lazima kupita Kariakoo, alafu tulikuwa nakaa Kawe, tukapita Kariakoo kununua nyanya, tukaokota nyanya zile chini ili tukapike. Unajua tumetoka kwenye kipindi Wapo Radio. Lakini ulivyoingia kwa Mama Rwakatare 2003 tukakutana Sinza New Life in Christ, eh? New Life nini? New Life Ministry. Nakumbuka ulikuwa na sendo zako fulani za ngozi hivi. Na mimi nilikuwa nakaa Sinza 2002, 2002, 2003, maana nimemaliza chuo 2003. Ukaniambia, Chris, hivi vitu tunafundisha, njoo kwenye kipindi. Alafu mimi katika vipindi vyangu nitakuwa nakupa ka slot, ka segment pale. Kule Wapo haikuwezekana maana mbali. Sasa pale nikaanza ka kipindi Ijumaa na Jumapili. Kwa hiyo nikawa Jumapili natoka Sinza, nauli ilikuwa ya kuungaunga. Hii barabara ya nani ilikuwa haina lami ya kwenda ya Mwenge ya kwenda Coca-Cola. Gari ilikuwa ikisimama pale ice mpaka ijae. Nilisaa. Lakini natakiwa niwahi. Harris amenipa kisegment cha kuzungumza. Nilikuwa nazungumza kuhusu msongo wa mawazo. Mpaka Mama Rwakatare akaniita mzee wa msongo. Nimevolunteer kufanya na wewe almost 3 years. Nakumbuka nilikuwa nikitoka pale ndo naenda DPC kanisani. Lakini baada ya kuanza kuingia kwenye mainstream radio nyingine, watu wengi hawakujua kwamba msingi tuliuanza kule kwenye Praise Power. Na kuna watu wengi sana ambao walikuwa wanawaambia, oh, una kitu njoo uimbe, oh, una hichi njoo zungumze. Oh, sasa hivi wamekuwa wengi, ndio maana tumesema sasa hivi hatukuiti tu baba, tunakuita babu. Kwa sababu kuna wengi ambao umewasaidia. Sasa hivi nazungumza kwenye platforms international, lakini kati ya watu waliweza kuona kwamba what you're talking is potential, njoo kwenye show. Harris, every day wanakuambia you played that part. You played that part. Haikuwa rahisi. Nakumbuka ilikuwa sensitive kumwalika mtu aongee, lakini hukuniita kwenye kipindi tu. Nilikuwa kila Ijumaa na kila Jumapili na kuja tunaongea, tukimaliza tunaondoka. Masimu mengi tulikuwa tunazungumza psychology. Naomba nikwambie, ukufanya contribution tu kwangu. Leo saikolojia inazungumzwa nchi nzima, lakini naomba nikwambie ilianza pale Praise Power. Wakati ule tunazungumza hakuna degree ya saikolojia nchi nzima, hakuna.
By the way, mimi wakati napenda psychology ilibidi nisome education ili nisome saikolojia. Lakini leo almost kila chuo kina degree ya saikolojia. Wazazi wanataka wapeleke kwa sababu ile platform ilinipa, mimi nikasema si mimi sihubiri, mimi nahubiri saikolojia. Saikolojia imekwenda everywhere. Sasa hivi tunaongea bungeni everywhere, lakini ilizaliwa pale. Kwa hiyo usifikiri tu impact yako ni kwenye gospel. Mimi nasimama hapa kwamba impact yako haikwenda tu kwenye gospel, impact yako ilikwenda nje ya gospel. Na baadhi ya watu ambao tunawasaidia leo, mzizi ulikuwa kule na kuombea neema hiyo isiyo tu kwako, iende pia kwa watoto wako, iende pia kwa wajukuu zako. Kuna vitu tuna enjoy leo kwenye maisha, wazazi wetu ndio walivifanya. Nina kama vile laana inavyopita kwenye kizazi kwenda kizazi, basi baraka za vitu vingi ulivyovigusa kwetu viende pia kwenye familia yako, na watoto wako siku moja wakaenjoy, hata kama neema hiyo hawajui ilitoka kwa wapi, lakini watu walisema baba yao aliwahi kufanya vitu vizuri. Mungu awabariki sana.
Makofi zaidi kwake. Asante sana Dokta.
Bwana Yesu asifiwe. I don't know where to start, but hey, hii sehemu ina nguvu za Mungu sana. Haleluya. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwanamke mmoja aliyoko huko ndani, naye sio mwingine, wanamuita Dr. Celestine Kapiga. Naomba tumpige makofi Bwana Yesu. This woman is powerful. I love her and I appreciate her. Mama, nakupenda sana. Jamani, Harris ni baba yangu, ni rafiki yangu, ni kaka yangu wa muda mrefu sana. Mimi ni mwanafunzi wa shule inaitwa St. Mary's High School. Na sisi tulikuwa wanafunzi wa pili wakati shule inaanzishwa. Na mimi nikiwa pale St. Mary's nilikuwa ni head prefect, na huwezi kuamini Harris alikuwa ni my patron. So he is my father. Amenifundisha kuongea Kizungu, though baadaye nikuja kumpita nikamfundisha Kizungu. Alikuwa akiniona anaongea Kiswahili, ananiambia, "Lilian, speak English." But it changed. The English he taught me became better than what he knew. Na nikaanza kumfundisha Kiingereza. Leo nikimsikia anahubiri Kizungu, namwambia usisahau mwalimu wako wa kwanza wa Kizungu ni nani. Alikuwa anakuja tuna practice, ananiambia, "Lilian, nina sermon, ninakwenda kupreach." Namwambia, "Speak my baba, I hear." Ana preach kwangu, alafu akienda anatema ngeli kama vile sio yule ambaye tulikuwa tuna practice. Harris amenifundisha mambo mengi sana, siwezi kuwaelezea. Nimepitia mambo mengi sana na huyu baba. Amenifundisha kazi. Nilivyomaliza form 6 nilikwenda South Africa kusoma. Nikarudi Tanzania, nikakutana na Harris akiwa terminal na dada moja anaitwa Abela Bateyunga, wakanichukua kama mwanafunzi. Nikawa namwambia Harris, nitawezaje? Kwa sababu in terminal nilikuwa ni conductor, yani nikakijitu fulani hivi kuripoti. Lakini Harris aliona nguvu yangu ndani ya conductor na akanivuta nikawa main speaker ndani ya terminal. Nimefanya kazi na Harris Terminal kwa muda wa miaka 5 na tulibadilisha Tanzania Terminal. Na imekuwa ni ngumu sana kwa sababu I have never found a co-presenter like Harris in my life. Nimetoka Clouds, nimekwenda kukutana na Masanja na kila siku ninamwambia, "You are not like Harris. I have been looking for Harris." Yes, he's a great man of God, Masanja, na kusalute sana, lakini hujafikia hata robo ya Kapiga. Yani kila siku nikikaa, lakini nimeweza kumtrain kidogo kidogo, anakuwa kidogo kidogo, lakini hakuna kama Harris Kapiga. Sasa hivi niko ndani ya EFM, tunafanya Church on Fire. Believe it or not, anayeni train ndani ya Church on Fire ni Harris Kapiga. Hiyo ni siri ambayo watu hawaijui. Kuna mengi yanatokea ndani ya Church on Fire, nachoka, namfuata namwambia I'm tired. Changes mnazoziona zinatokea leo, ninatoa siri zinatoka kwa Harris Kapiga. He is a father. He is a friend. He is my darling. Tukiwa kwenye online, tukiwa tunaongea, Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema jamani, Dr. Celestine atanimaliza. Kuna watu walikuwa wanafikiri mimi mke wake because we are so connected. And I'm like, he's my father. We are so connected. Na niko hapa ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Dr. Celestine kwa sababu bila yeye nisingeweza. Yeye ndo ameruhusu mimi kuwa karibu na Harris hivi tulivyo. Na trust me, baba yangu pia huwa ni mtata. Kuna time tunagombana, tunachuniana. Na tukichuniana namkimbia Mama Celestine, namwambia Harris amenifanyia 1 2 3. Alafu ananitrain ananiambia don't worry, it is well. Sina mengi ya kusema, lakini ninampa sifa Mungu kwa ajili yako Harris. I do love you and I appreciate you. My husband greets you and amenituma nikwambie tunakupenda kwa sababu it's amazing that you even trained my husband. Yani sijui cha kusema lakini ninakupenda Dr. Celestine, ninakupenda. Sina cha kusema jamani, bali kukushukuru. Naomba tu babangu uje. Kuna kitu nataka kufanya prophetically. Harris amekuwa ni my pastor na nimekuwa nikitoa fungu langu la 10 kwake. Leo nitatoa siri. Lakini kuna time nikawa namchenga na tukawa tunagombana, kwa nini Lilian, vipi inakuwa vipi? Kwa hiyo leo nina kitu kidogo sana baba ninakupa. Nimekuwa nikipotea potea, but I'm here to just honor you. I am here to say thank you for teaching me. I am here to say I love you. And may you flourish, Harris. Sijali dunia inasema nini kuhusiana na wewe. Ninachojua ni kwamba umenitoa mbali na Mungu atazidi kukubariki. Mungu atazidi kukuonekania. Hautakufa mapema katika jina la Yesu. Utaishi kuona matunda ya kile ulichokipanda kwenye maisha yangu. May God bless you. In the mighty name of the Father. May God bless you. With this seed, may you flourish. With this seed, may God remember you. With this seed, may you shine. With this seed, may Tanzania understand who you are, like the way we've understood. With this seed, may Africa understand that you are a man of God, that you are anointed to change this nation. In Jesus' name I pray, and I love you. Amen. Thank you.
But sikujua nafanya nini. To be honest, bado najifunza mengi sana. All I know, kuna watu walipave njia kwa ajili ya sisi wengi. Mtumishi wa Mungu, Dada Christina, Mami Lukindo, Rose Muhando. Tunawasikiliza, tunakuwa inspired, tunathubutu, tunaendelea. But I remember at Praise Power Radio, ulikuwa unaniita, nanifanyia interview, natetemeka, sijui ninachoongea. To be honest, hata ukiniuliza nilikuwa nakujibu nini right now, I can't remember. But what I know, there's something you saw. Na haukusita kuona huyu ni katoto tu kamiaka. Ulituita tena na tena na tena. What many people did not know, wakati ile album inatoka, mimi nilikuwa sijaokoka. Mimi nilikuwa na sauti, napenda kuimba. So wewe ndo unatuita kule, tunakutana na Injili, and then tunafikiria niingie, nisiingie. But nampenda Mungu, napenda kanisani, sitaki kuimba Bongo Flava tena. At that time tulikuwa tunaimba, tunapewa sadaka ya shilingi 2000, 500 tatu kwenye kabahasha na 100 100 5. But it was a blessing at that time. Then unatutia moyo. And now here we are. And now here we are. Tumekuona ukifundisha, tumekuona ukihubiri, tumekuona ukimentor.
Tumekuona ukisimama kama mchungaji, tumemwona mama akipambana na kupush. Wengine unapotuona pamoja na mamishale yote tumo tu, tunakuangalia baba. Kama wewe unavyoendelea na sisi tunaendelea. Afu tuone mbeleni Yesu anafanya nini. So asante kwa upendo, asante kwa kutupenda, asante kwa kutujali, asante kwa kutulea. Mama, asante kwa kuwa so strong. Asante kwa kuomba na kusimama na baba. Asante kwa kutokutukatia tamaa. Asante kwa kututamka publicly. Wa kwangu huyo inatia moyo. Sometimes hizi nafasi they are very lonely. So when people like you stand with us, it's an honor. Mungu wa mbinguni akubariki. Amina.
Makofi zaidi kwa Yesu. Sawa. Asante. Tunaendelea kusikia shuhuda na ninataka nikamkaribishe mama yetu ambaye Harris Kapiga katika historia yake aliwahi kusimamia kuwa manager wa albamu yake ya kwanza. Karibu sana tuweze kupata kusikia pia kutoka kwako. Harris alikuwa baba wa namna gani? Kwa wale ambao wanaendelea kutazama, hii ni Ligi Kuu ya Gospel Traxx na tuko hapa kuyaelezea mziki wa gospel umetoka wapi, uko wapi na tunaelekea wapi. Karibu sana mama.
Bwana asifiwe.
Mtu wa Mungu. Ni wewe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa upendeleo mkubwa ametutendea. Kwa mahali hapa kucelebrate kiongozi wetu, baba yetu, si jambo dogo. Nilikuwa mahali na nikasikia story ya mtu mmoja anasimulia kwamba walikuwa na rafiki yao, then katika kuzungumza wakawa wanapanga mipango tu ya maisha. Kila mmoja anatoa views zake, kila mtu anatoa maono yake, lakini this one person akasimama akaambia, you know what, mimi nataka shongo, nataka tu mnifanyie, it's like msije mkacelebrate wakati nakufa. Nataka tu mniandalie mazishi yangu nikiwa hai. Nataka nione vile mtakavyokuwa mmeandaa, vile mtakavyokuwa mnatoa, ni wosia, zile zawadi mtakazo, nataka nizione nikiwa hai. That will be okay for me. Yani hiyo tu ndo zawadi pekee ninayotaka. So hiyo story nasema, friends wakasema if this is what you want, tunaenda kuifanya hivyo. Najaribu tu kuona ni kama tabia hiyo ingekuwa iendelezwe ni kitu kizuri. Na this is one of the thing ambayo ninaona leo, sio tu kwa sababu kama ambavyo tumeona matangazo kwamba sasa anaacha gospel track akiendelea majukumu mengine, lakini ku celebrate whatever you did in our lives. Mimi ni watu waliopata upendeleo mkubwa sana kuwa under him. Hajawahi fanya manager wowote, kafanya kwangu na kaishia kwangu. Siko sure kama alikuwa na experience yoyote, lakini you know what? Tunajifunza huko. Hata mimi nilikuwa sijui anafanya vitu gani, kama utajijua. But this is the man who trusted something that had no shape. Aliamini kitu ambacho hakina muonekano. Kwa maana hata ungeniuliza Christina nilikuwa nawaza nini, hata sijui. Namshukuru sana Angel Benard, nakumbuka tuliendaga kusupport kakiwa katoto. Hivi ulikuwa unaimba vitu gani? Kana hangaika pale kana. Mbona pale amefika. But you know, Pastor Harris alikuwa tu in a position Mungu amemweka na akasema hii si kwa ajili yangu, it's for the people. Nakumbuka hata alipokuja kuoa mke wake, some of us we were like, bibi kaja, tutapona. Lakini tupige makofi kwa ajili ya huyu mama. Harris hakuwahi kubadilika Hakuwa, alibaki kuwa Harris Kapiga. Aliendelea kuembrace anyone coming to him. Mungu akubariki sana mama. Sasa kuna wengine wetu sisi tukiwa tukiolewa kama Miriam hapo mpaka ufikie mume wake. Atakwambia chunga, chunga. Lakini hao jamaa kwa change. Aliendelea tu kutukaribisha. Hello. Nakushukuru sana pastor. Nilikuwa naambia watu hapo nje nikisema you were a pastor even before when you were a pastor. Nakumbuka unanikumbushaga nilikuja na kagari kangu. Wakati nilikuwa mbaya. I was actually driving, right?
You're driving like ulikuwa ueleweki.
Eh.
The car was really good.
Eh.
Na viti vya vitara nyekundu vilikuwa vya leather, lakini kama ukimwangalia Christina,
Basi baba basi, si mimi naongea. What? Tumetoka mbali ndugu zangu. Injili haiwezi kuwa ya mtu mmoja. For you to succeed, you need people around you. For you to succeed, you need someone who can speak positively about you. Mara nyingi injili yetu inangoja mtu akosee. Hiyo tu ba, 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 ba. But lini ulisema mtu akifanya vizuri? So tuko hapa kusema Mungu aliye ndani yako ameonekana. Haitoshi kuambia watu nimeokoka na mpenda Yesu, ili hali matendo yako wala haisaidii sana watu waliokuzunguka. Mimi ombi langu leo jioni, ule umanageable, unaweza kuendelea au unaweza?
hata hivi navijua sasa hivi.
So
Wafanye kina huruma.
but kitu kingine muhimu sana naomba niwaambieni jamani, Pastor Harris sio tu kwamba alianza hivyo akaishia hivyo, anaendelea kufanya hivyo. Upate tu tatizo lolote, ukikosa simu ya Pastor Harris, tafuta mto wa kwenda kuoga. He is such kind of a guy ambaye ukiwa tu na changamoto, you just make a call. Are you okay? There. You see, tu kupata watu hao, that is gospel. That is gospel. So we honor you. I want you to know we do love you. Hata kama unaweza usituone kila siku, but we appreciate whatever you've done in our lives. Mimi nimekuwa nikizungumza hivyo kwa watoto wangu. Nakwambia watoto wangu waambie watoto wao kwamba kuna mtu alisaidia katika maisha. Ungepuuza tu ile action moja ya kukubali wimbo moja, huenda nisingeweza kuendelea. Lakini kitu kidogo ulichokifanya, it doesn't need a lot of money. It's just an action. And you did it. God bless you so much. God bless you so much. Nimeleta sadaka yangu, lakini pia I promise you, kama ungependa suti mbili aina yoyote na design yoyote you want, it's on me. We want you to shine from here to where you're going. We want you to shine. Maneno peke yake, unaweza kaishia maneno. We want to go na hatua za actions again. We want you to shine. Hata kama ukiona naanza kwa nilikuwa namwangalia pale Chris. Anza kukoma nasema, hey ndugu, tumeanza kwa jioni. Kumbe tumeshafanya kazi eh. Next year I'll be celebrating 20 years. Unakumbuka hilo? And this is going to be big, and you know that once I decide something, it's going to be big. Next year, 20 years of ministry. Ha! Tanzania lazima tujue kuna kiumbe aliitwa na Mungu. Hallelujah. Kuna watu wanatoa macho, ndio hivyo. Hallelujah. So suti mbili, any designer you want, it's on me. Suti mbili kali, designer yule anamtaka. It's on me. God bless you. Mama, sasa tukisema tu huyu baba, Anything you want for you. Anything. Anything. I'll do it. I'll do it for you. I love you. Okay.
Makofi zaidi kwa Yesu. Huyo ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Christina Shusho ambaye ametoka kueleza yale ambayo namna alivyomfahamu Harris Kapiga, lakini vile ambavyo aliyagusa maisha yake. Na hii ni ligi kuu ya Gospel Traxx ambayo imeendelea siku ya leo, tukiwa tunaosherehekea muziki wa gospel kule ulipotoka, ulipo na kule tunapoelekea. Lakini tunaona vizazi tofauti ambavyo Harris aliweza kuvigusa, wale walioanza zamani sana na hata wa kipindi hiki cha sasa hivi. Na sasa hivi nataka nimkaribishe John Kavishe. Yes, na yeye analo la kuzungumza. Karibu sana Kavishe. Karibu sana mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa nyumbani.
Yesu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niseme machache kwa sababu nimepewa ni surprise, ila siku moja nilikuwa nasafiri na mzee wangu kutoka Arusha, tukawa tunakuja Dar es Salaam kwa njia ya basi. Nikiwa mdogo nikawa namuuliza, tukiwa barabarani naona miamba, naona milima, namuuliza hii barabara Mungu aliijenga? Mzee wangu akaniambia hapana, hii kuna watu wameijenga, walipasua miamba wakaijenga. Ndio leo mwanangu tunapita. Wakati tunaendelea kuzungumza kuhusu Pastor Harris, na jitazama sasa hivi na wenzangu ambavyo una release nyimbo ukiwa kwako chumbani, lakini kuna watu wanaisikiliza kwenye vipindi vya redio na haujaipeleka. Kumbe kuna mtu Mungu alimtumia akaleta wazo likapita kwake likasimama mpaka leo. Sina experience personal na yeye, lakini na experience na alichokizaa kupitia kwenye wazo. Nilikuwa nasoma Biblia yangu nikapata story ya mtu mmoja anaitwa Samueli. Akasikia sauti inamuita Samueli, Samueli. Akamkimbilia Eli akamwambia unasemaje? Eli akamwambia mimi sijakuita wewe, rudi. Akarudi akasikia tena akaenda. Kwa sababu Eli alishapita pale Samueli alipita. Alipoenda mara nyingine akamwambia sasa hizi ukiitwa itika, kwa sababu huyo anayekuita sio mimi. Kuna sauti utazisikia hautazielewa mpaka umepata mtu aliyekutangulia akakuelekeza. Pastor Harris ametutangulia kwenye mambo mengi na ametusaidia kutambua sauti ambazo asingekuweko tusingezitambua. Nikaendelea kusoma Biblia nikakutana na andiko katika kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa 6. Mara nyingi huwa tumekikata pale, anasema nitageuza mioyo ya baba kuelekea watoto na mioyo ya watoto kuelekea baba zao. Na mara nyingi tukisoma lile andiko tunajua ni Mungu ndiye anayegeuza mioyo ya baba. Lakini ukirudi juu anasema nitamtuma mtumishi wangu, nabii wangu Elia. Yeye ndiye atakayegeuza. Kumbe Bwana Mungu anatumia watu kugeuza mioyo ya watu. Kwa hiyo transformation iliyotokea kwenye mziki wa gospel personally katika, kwa sababu sasa nami natambulika kama wa kizazi hiki. Kwa hiyo Harris Harris tunaheshimu, na kama kuna wepesi tunao sasa hizi, kuna watu walipita pagumu. Na siku moja nilikuwa nimeenda kwenye huduma na rafiki yangu anaitwa Zoravo, naamini mnamfahamu. Tulienda Mbinga. Yeah, Mbinga. Sasa sikutegemea sehemu kama Mbinga mtu anikimbilie kwamba ananifahamu. Ananifahamia wapi? Katoa wapi YouTube anatumia nani?
Akanikimbilia, afu nikamuuliza vipi, amesikia kwenye kipindi cha redio. Hichi kipindi cha redio Mungu aliachilia wazo kupitia kwa mtu, na huyo mtu akakubali. Bwana Yesu asifiwe sana. So kwa niaba ya kizazi cha sasa tunaheshimu kile ambacho Mungu amekipitisha kwako, na tunashukuru kwa kukubali Mungu akipitishe kwako. Pale ambapo tulikuwa tunakosea, personally niliwahi kupokea message yako moja ya ukali kipindi fulani. Unajua sisi nao simu zinakuaga mbali wakati mwingine, kwa hiyo tukiwa tunapigiwa hatuoni. Nakumbuka ulinitafuta alafu nikawa ni kama nimepotezea. Alininyooshea maelezo, umeelewa eh? Hakwenda, yani unajua walokole wanakaa kitu fulani hivi, wanakaa unafiki. Mlokole kama anakuchukia hakuambii, anatumia neno sikukubali. Kwa hiyo mlokole hakuchukii, anakuwa tu mimi simkubali, ila ndani yake ndo kuna yeko. Yaani hatujanyoka. Ila Harris alinionyesha tabia hiyo kwamba sasa dogo, ukipigiwa simu pokea. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kwake pia nimejifunza cha kuwa straight na kuelekeza vitu moja kwa moja. Personal, hiyo ndio namna ambavyo nimeguswa na huduma yako. Mungu akubariki sana, ninaheshimu. Mungu awabariki sana. Thank you so much.
Asante sana John Kavishe. Sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kupata kibali ya kusimama mbele yenu. Najisikia kunyenyekea. Nafurahi kumuona kakaangu Harris pamoja na mama Rari. Ya hawa ni ndugu zangu, jamaa zangu, nafahamu tangu vijana hawajaoana na mpaka wakaoana, ya na sasa wana watoto wa kutosha. Ya Mungu awabariki sana. Ninajisikia vizuri kuona kwamba kakaangu Harris amepiga kazi kwa kiwango cha lami. Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor Harris amefanya kazi kubwa sana kwenye mziki wa Injili. Amefanya kazi sana kuhakikisha kwamba anaupushi mziki wa Injili. Kama Christina alivyosema, Shusho alivyosema, Christina alivyosema, Christina Shusho alivyosema, ni ukweli kabisa alichokisema kwamba Harris amefanyika daraja kwake, kwa sababu kipindi kile kwa kweli ilikuwa hamna cha YouTube, ilikuwa hamna cha nini, tulikuwa na Harris Kapiga, halafu tulikuwa na Alex Msama. Umenielewa? Hii ilikuwa ni combination moja hatari sana. Kwa hiyo ilikuwa lazima upitie kwa Harris Kapiga, nyimbo zako ziende hewani, ya ndio uende mjini. Umeona, Harris akiweka muziki wake utaenda mjini. Lakini pia Harris alikuwa na moyo mzuri, alikuwa anapiga mpaka kazi ambazo ni vipengele, yaani kazi uelewi hii kazi ya aina gani, lakini Harris aliweza kuwabeba waimbaji wa aina yote. Umeona, kuhakikisha kwamba na wenyewe wanapata platform nzuri na wanaweza kwenda, kwa sababu ukisikia hata kuna waimbaji wengi tu ambao kwa kweli huwezi kusikiliza mara mbili, lakini Harris alikuwa anawapigia nyimbo zao. Ya Harris alikuwa haitishi mbegu kwa kweli. Yeah. Kwa kweli ndio maana Harris amekuwa kijana tangu akiwa anaendelea na muziki ni kijana mpaka sasa hivi ni kijana. Tunampa leo, tunampa maua yake kwa kweli, kwa sababu amefanya kazi kubwa sana. Na kama alivyosema Rehema, sio kwamba leo tunamwaga, ni kwamba ataendelea kufanya kazi hata kama chini ya carpet pembeni, lakini ataendelea kutushauri, ataendelea kushauri watangazaji wengine wawe na moyo kama wa Harris na namna ambavyo amedumu. Unajua kudumu sio mchezo. Kudumu mpaka hapo kafikia hapa Harris leo anafuga ndevu za kutosha, sio mchezo. Umeona? Ya, ameupiga mwingi sana. Kwa kweli tunakushukuru sana, tukikuona leo unapendeza na waifu, sisi tunajisikia vizuri. Umefanyika baraka kwenye timu yetu ya Glorious Worship Team. Umepush sana mziki wetu. Lakini mpaka walivyoendelea mmoja baada ya mwingine, mmoja mmoja kufanya kazi binafsi, lakini bado umeendelea kuwashika mkono, kuwapush.
Kwa kweli Mungu akubariki sana, na watangazaji wengine naomba tujifunze kwa Harris, mjifunze kwa Harris kwa kila ambacho amekifanya, kwa sababu bado tunaendelea kufanya mziki. Sio kwamba tusidanganyike na YouTube, bado redio ina nguvu sana, niaminini mimi. Umeona, bado redio ina nguvu sana, kwa sababu YouTube inaweza ikakunanili. YouTube kuna namna yake fulani inaweza ukatupia wimbo mkali sana, halafu ikakutazama, ukichungulia una 12. Sasa umeona nyimbo yangu kali, umeona, ukichungulia kidogo 14. Kasema ngoja nitafute, kuna robot. Hakuna robot ndugu yangu, hakuna cha roboti. Nyimbo redioni zina thamani sana. Tuna yani Clouds FM kwa kweli imepush mziki wa gospel kwa kiwango kikubwa sana. Tunawapa maua yao Clouds FM sana, umeona, kupitia Gospel Track asubuhi pale Harris kila Jumapili anaamka asubuhi aenda anaupiga mzigo. Umeona bwana, mpaka waimbaji, nikwambie tu kaka Harris, umewafanya wanamuziki wengi wamekuwa matajiri. Wanamuziki wengi sasa hivi wanapanda ndege. Umeona, wanamuziki wengi walikuwa hawajui kitu kinaitwa visa. Umenielewa? Lakini sasa hivi wana visa za kutosha. Mataifa dada yangu Christina Shusho ametoka US juzi. Unaona? Ametoka Marekani juzi. Na wanamuziki wengi sasa wanaenda nje kwa sababu ya mchango mkubwa ambao kaka yetu umeufanya. Mungu akubariki sana. Nina mengi ya kuongea lakini naomba niishie hapo. Shalom.
Makofi zaidi kwake. Asante sana Mabisa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana jamani kwa kufika. Mungu awabariki sana Klaus na timu yote. Mimi hata sijui niseme nini, Harris, serious. Lakini cha kwanza napenda sana kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo ametupa kwenye utumishi wa uimbaji kama wanaasaf tunaotangulia mbele. Unajua tumeaminika sisi, tukawekwa mbele ili tuweze kupigana vita. Na nikushukuru sana Harris. Pia mimi nilikuwa naulizwa sasa, we Harris, hebu tueleze umemfahamuje? Mimi nakumbuka mara ya kwanza wakati nilimfahamu Harris, alikuwa amenipigia simu wakati nilikuwa naishi Kenya, alafu nakuja kidogo Tanzania na kurudi. Akawa amesikia nyimbo zangu zikawa zinapigwa hapa. Kwa hiyo aliponipigia ilikuwa nafikiri 2002 au 2001 ulikuwa wapo. Akanipigia, akaniita kama Kristo alikuwa ananiambia kule kulikuwa mbali. Yeah, nikaenda kule and akaongea na mimi na ukawa unanitia moyo kila wakati. Na kwangu mimi haikuwa ni redio ya kwanza kwenda. Nakumbuka zamani ilikuwa naitwa na hawa, ilikuwa nyuma ya nafikiri ni ITV, ilikuwa ya Roma, ne? Radio Maria ndio ilikuwa mara ya kwanza kwa hapa Tanzania. Nikaenda si Radio Maria kuniita radio ambayo ilikuwa ni ya Wakristo ambao walikuwa wanapiga nyimbo zangu wa Pentecoste niseme, ilikuwa ni Wapo Radio. Ndio tukakutana na Harris, tukawa marafiki. Alikuwa ananitaniaga sana kwenye Kiswahili, tukawa marafiki sana. Na wakati Pendo Nkone anaongea amenikumbusha kitu na Chris akanikumbusha. Nakumbuka kulikuwa na event ilikuwa kwa baba mmoja hivi alikuwa Praise Power. Kulikuwa kunaitwa wapi pale Sinza, kulikuwa kuna ukumbi fulani hivi Vatican. Ilikuwa Vatican ya. I don't know mlikuwa mmeandaa nini? Ilikuwa ni mambo ya kutambua nafikiri vipaji, something like that. Alafu Pendo Nkone akaa naimba ule wimbo wake. Alikuwa anaimba wimbo, alikuwa anaimba kwaya. Yes, akaa anaimba vizuri sana. Alikuwa ambaye alikuwa kiongozi wao alikuwa baba mmoja mrefu hivi, Malumbu, mzee Malumbu, yes. Mzee Malumbu. And then Harris ukasema, jamani huyu ni mwimbaji. Tumchangie basi. Tukaanza kuchanga hela pale. Mama mmoja akaja akatoa mzigo mkubwa wewe kwenda kurekodi. So albamu yake ya kwanza Mungu Baba.
So umefanyika kuwa wa baraka sana. Kwenye mambo mengi umefanyika kuwa baraka sana. Mimi naweza kusema nilikuwa namsikia Christina ni mwaka wa 20. Namshukuru Mungu kwamba next year itakuwa 25 years. 25 years. Yeah. Haikuwa rahisi sana, haikuwa rahisi sana kama ambavyo alikuwa anasema John Kavishe. Haikuwa rahisi, na pia tayari si unajua. Nilikuwa nimekaa pale nasikia machozi nikiwakumbuka kina Deborah Saidi, John Saidi, kina Emma Chichi, nikiwakumbuka kina kaka wa Arusha, kina Sedekia, nikiwakumbuka hao wote ambao wamekuwa sababu kwenye hii njia. Na Angela alikuwa anasema kipindi kile yani tulikuwa yani hela kubwa, yani 50,000, yani 50,000 hela kubwa, hela kubwa sana. Lakini Mungu akubariki sana kwa kubeba huduma hii. Nakumbuka kwa kupitia wewe nikawa naitwa na watu wa radio Habari Maalum Arusha, Sauti ya Injili walikuwa Moshi. Lakini pia ulikuwa sababu, unajua Aris, mpaka mimi kusema kuhamia Tanzania, Dar es Salaam, kwa sababu niliona ulikuwa unapiga, so naona mialiko inakuwa mingi, kwa afadhali niweke nani kiota nikaje. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana, lakini shukrani zangu za kipekee pia naomba nimpatie Ruge. Nakumbuka mara ya kwanza mimi kwenda kwenye redio ambayo ilikuwa sio ya inapiga nyimbo za dini, ilikuwa ni Clouds, wakiwa posta kitega uchumi pale. Ruge alinipigia akasema, dada, naomba tuongee. Nikaenda nikakutana naye, nikaongea naye. Alikuwa Ruge alikuwa na Seve, alikuwa Seve 7. Wakakaa na mimi, akaa anamwambia Seve, nataka umsaidie huyu dada na kitu kikubwa sana. Nafikiri unanijua mimi nilikuwa sio mrahisi, yani ilikuwa sio mrahisi kwa sababu kuna vitu Mungu alikuwa ameniambia. Kwa hiyo yani vitu vingine yani nilikuwa nafanya, lakini mpaka vitu fulani nione kile ambacho Mungu amesema. Kwa nakumbuka Ruge akaniweka chini pale na Seve, nikaa siku moja namwambia mume wangu, hivi ningemsikiza Ruge mimi? Na Seve alikuwa pale. Kwa hiyo Seve akaanza kunifuatilia, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo mimi ni shukuru sana. Kwa hiyo Clouds kabla hata ya kuanza kupiga nyimbo za gospel, walikuwa wameshaanza kuona kuna vitu vinafanyika. Niwashukuru sana, Mungu awabariki sana wale ambao mmechukua kijiti kina Huruma. Mungu awabariki sana kina Tem, kina Uncle Jimmy. Mungu awabariki sana. Mnachokifanya ni kikubwa. Mnachokifanya ni kikubwa sana kwa kweli. Mungu awatunze, Mungu aendelee kuwapa amani. Harris, wewe ni wetu. Wewe ni wetu kabisa. Ya, mimi nakumbuka wakati Chris amenitokea, Harris ukanifuata. Ukaniambia ulikuwa si ni wewe na Edison Kamoga. Yani Kamoga alinichana kiukweli. Akaambia sister, bila kujua. Sasa tutunzie huyu kaka yetu. Kwa hiyo nikushukuru sana Chris. Mungu akubariki sana. Mungu awabariki na nyinyi wote kwa kweli, kwa sababu mnafanya vizuri sana. John alikuwa anasema waimbaji wa sasa. Mimi kwangu nyinyi ni like mnakipiga shine kiatu changu. Mimi kwangu nyinyi ni wa maana sana, kwa sababu kila ninapowasikia, kila ninapoendelea kuwaona vitu mnavyovifanya every day, naendelea kuwa mpya, naendelea kuwa miaka 18, hata karibia jua linashuka hivi, lakini naendelea kuwa miaka 18 na neema ya Mungu inaendelea kuonekana. Kwa hiyo Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Mungu awabariki sana. Nyinyi ni watu wa maana sana. Harris na daktari mpenzi wangu. Ngoja kitu cha mwisho. Kuna siku nilienda kuhubiri kanisani kwa Harris akanichana akasema umenifukuzia washirika wangu fulani. Umenifukuzia washirika wangu. Kwa sababu walirudi. Kwa sababu ya mahubiri nilikuwa nahubiri. Ananijua Harris, mimi niko too much straight, that is very bad.
So yeah. That is very bad. Lakini Mungu ni mwema. Kaka, tutasimama na wewe. Tutasimama na wewe. Yaani mpaka ili sinia liishe. Tutasimama na wewe. Asanteni sana.
Amen. Mungu akubariki sana.
Last thing, Christina, nikukumbushe. John Jogopa aliniambia kuna dada mmoja mnafanana, ameanza kuimba imba fulani hivi. Sasa kuna siku tukawa tunatoka na John Jogopa wakati niko utumishi wa umma, tulikuwa tunaenda kuripoti issue fulani ya mzee. Sasa tunapita njia ya Masaki kule chini kule, ile ya mwisho karibia na bahari kule chini. Akaniambia tena dada mwenyewe ndio yule. Tukasimamisha gari pale ile la TBC. Tukaja pale tukakukuta ulikuwa nafikiri na watoto wako, ulikuwa unaimbaga na vijana wako wale. Mnaimba, mnarekodiwa pale, video ilikuwa na jamaa mmoja anaitwa nani yule jamaa, sio aliendaga wapi yule. Mlikuwa mnarekodiwa video pale. Nakumbuka tukashikana mikono pale, nikamwambia Mungu, tunahitaji vichwa vingine zaidi. Tunahitaji vichwa vingine zaidi. Hii safari ni nzuri. Si John amesema barabara ni alama. Tunahitaji kuimarisha zaidi. Mungu awabariki sana.
Amen.
Mke wake atakuwa ananijua vizuri. Kipindi ambacho na uniform naenda nyumbani kwao Kinondoni. Kipindi Harris amenunua gari la kwanza. I remember nilikufundisha. Harris alikuwa anakuja Kinondoni. Unajua mimi asili yangu ya wokovu ni kwa Kakobe. Alinibatiza mimi ni Kakobe. Alinibatiza kwenye container. Yes. Yes. He's my father. He is my father. Hata leo naweza napiga simu moja tu kwake. Moja. Yes, picha zipo. So nilipokuja kusali kwa Moses Kingo, Apostle Moses Kingo, baada ya kutoka FGBF, Harris alikuwa anakuja kuchukua vipindi kwa Apostle Moses Kingo. Mimi ndo nimeanza journalism kusoma Magomeni pale. Of course kipindi hicho nilikuwa nimefanya The Fake Pastors, rafiki yangu ni Kanumba, ni Ray. Wale ni marafiki mpaka leo. Kwa hiyo Harris alikuwa ananiona kwenye movie. Imagine mimi nina kiu ya kutaka kuwa mtangazaji. Harris ananiona mimi kwenye tamthilia. Nimefanya tamthilia ITV inaitwa Tetemo. Then nikaja kuchukuliwa kutoka ITV kwenda kuziba pengo la Ray wakati ametoka na Kanumba Kaole. Nikafanya pale I think Kizunguzungu. So kiu yangu mimi nataka kuwa mtangazaji, huku sio kwangu. Moses Kingu akamwambia Harris, Jimmy ni kijana wangu hapa kanisani ananisaidia kutengeneza audio, naomba umsaidie kwenye redio Praise Power. Harris akamwambia, mchungaji, pale pamejaa, hamna nafasi. Harris kipindi anafanya, ilikuwa na Rise and Shine, eh? No, ilikuwa Nyota Njema. Then ndio ikaja ikabadilishwa kuwa Rise and Shine. So Harris akasema, huyu kijana namsaidiaje? Kwanza mwigizaji, namsaidiaje kuja kwenye redio? Imagine guys, akasema Praise Power tunataka tutengeneze filamu. Ndio mimi kushikwa mkono na Harris kwenda Praise Power kuwafundisha mazoezi ya filamu. Harris ana historia kila mtu. Pale wakati nilikuwa nimekaa pembeni pale, jamani mimi nimeokoka upya. Yaani yule Jimmy ulimuona miaka 10 ijayo sio huyu. Nawaambieni ukweli, for real. Maisha yangu yote yamebadilishwa. Tena ni miaka michache hapa nyuma. Someone ananitaniaga, ananiambia naona kitu huko ndani. Naona kitu huko ndani.
Naambia brother, time imefika. So Harris, kifupi tu nimalize. Harris akanishika mkono, tukaanza kufanya mazoezi ya filamu. Ilikuwa inaitwa Chumba Namba 9. Kipindi hicho yuko Hudson Kamoga, Furaha Masinga, Levina Steven, Frida Itue, Onesmo, Mungu amlaze mahali pema peponi, Ngusa, George Mpela, Boniface Magupa. Timu imeka Praise Power ya moto. Harris alinishika mkono. Sasa angalieni, mimi sinataka kutangaza. Akumbuki kuna siku moja alinifaya huyu. Wewe dogo uko redio unaongea ongea, nani kakuruhusu kuongea? Dogo nataka kuwa star wewe. Nilikasirika kibinadamu, lakini leo nakumbuka kwamba asingenikaribia. Unajua, ngoja niwaambieni, zamani nilikuwa naona mtu akinisema, I know dada Christina ni rafiki yangu sana, we talk sana, I know dada yangu sana, tunaongea sana. Zamani nikiona mtu kuna msemo ananibania, Harris ananibania, lakini alikuwa anataka kunipa misingi fulani nisiwe na haraka ya huu maarufu. I know, mimi nawaona vijana wengi kwenye gospel musician, I wish niwasaidie. Mimi ningetaka kuwa maarufu leo, ningekuwa huyu Yesu amenibadilisha you guys. Kwa sababu hakuna movie actor wote wa Tanzania nijui mimi. Na anyway, tuko live. So nakushukuru kaka Harris, na kuheshimu na nyenyekea. Asante kwa kunipa nafasi. Imagine yule yule Ruge alikupa nafasi, akaja akanichukua mimi na Sama akatuleta Clouds. Na kipindi hicho mimi nakumbuka wewe ulikuwa ushaanza kutaka kutengeneza kipindi cha TV. Leo Chomoza is big. Ameongea Huruma pale kwa takwimu za gospel. Sisi tuna run, it's the number one show ya gospel TV. Lakini hatujai kuzungumza. Takwimu, alisema takwimu, sio maneno, takwimu. Mziki amesema ni asilimia, hajataja, lakini mimi nasema ni asilimia 56 kwa jipo ya gospel. Mimi ni rafiki wa watumishi wengi behind the scene, lakini ni brother. Mimi nimefanya naye Gospel Star Search. Alafu ona, hata sikuwa nakumbukwa. Harris alisema, alisuggest Jimmy aitwe kipindi kile cha Ruge marehemu, amaze manempema peponi. Ruge akasema, kuna kaka jana kana blog yake fulani ya Uncle Jimmy na Sam. Sam ndo kipindi hicho akiandika Papa on Tuesday Sam, yani unajua mimi na Sam tumeishi ghetto, yani tumeishi ghetto chumba kimoja mimi na Sam. Yani Sam sio mtu ndio maana mtu mwingine anasema unamtajiane Sam, nitamtania paka naingia kaburini. Kwa sababu ni rafiki yangu damu. Ukinikuta namsema Sam jua na provoke na kuchota. Na Sam akikukuta yeye anakuchota. So Harris akatusaidia pale Clouds, tulipewa nafasi tukapambana, akatusaidia akasema nyinyi madogo pambaneni. Bro, nibariki tu, wewe nibariki. Sema tu neno nibariki tu brother. Bless me.
You're blessed. Ukitaka kuinuliwa siku zote lazima unyenyekee, na kiburi kikianza ni mwanzo wa anguko. Ni maombi yangu Mungu akupe unyenyekevu, upandishwe juu zaidi, na bado hujafika, una sehemu kubwa nzuri utakwenda. Na watu wote waliokushika mkono ukiwa recognize kwenye halaiki, basi Bwana ataendelea kukupaisha juu kwa jina la Yesu. Mafuta yote kama nilivyokuwa nimeiona kwa Kingu yawe mengi na mengi na mengi kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.
Thank you. Nawashukuru GT, Huruma. I have a history for Huruma. Okay. Tulienda, mimi nilipata safari ya Israel, nikasuggest niende na Huruma Israel. Tukaenda mimi na Huruma Israel. Sasa ni kama mara mbili. Huruma nikamwambia unaweza kutangaza. Kuna mtu alitusumbua, sitaki tu mention. Alikuwa anatusumbua sana kwenye kushoot.
Nikamwambia Huruma, akaniambia brother, mimi nikamwambia yes, unaweza kutangaza. Tokea pale ndio ikawa tiki ya Huruma. Thank you GT, mmefanya kazi kubwa, mna kazi kubwa, hivi viatu ni vikubwa. Tusaidie hii new generation. Kama leo Tanzania mziki wa gospel una nguvu, I believe hizi redio za secular one day zitapiga gospel, one day gospel itaheshimika.
Amen. Asante sana Uncle Jimmy kutoka Chomoza ya Clouds TV. Hii ni ligi kuu ya Gospel Traxx, tunaelekea mwishoni. Kwa hiyo endelea kukaa na sisi, usichoke. Na wewe ambaye unatutazama kutoka nyumbani, endelea pia kututazama kwa sababu tunaelekea katika matukio mazuri kabisa ya mwishoni ambayo tumeandaa. Na sasa hivi nataka nimkaribishe Huruma Charles ambaye ni msimamizi msaidizi wa vipindi vya Clouds TV, lakini pia ni mtangazaji wa kipindi cha Gospel Traxx. Kwa hiyo nataka nimkaribishe sasa hivi aweze kuzungumza na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Yes, namshukuru Mungu kwa hichi kitu ambacho kinatokea mahali hapa kwa sababu ni kitu kizuri and we have to do this. Pastor Harris Kapiga used to say this akiwa kwenye terminal. Tushukuriane, tupongezane wakati tupo hai. Unajua zile many many times watu wengi mkikumbuka many many times. Kwa hiyo yes, hukujua kama ingeanzia kwako, lakini Mungu ni mwema, tumshukuru Mungu leo tumepata kwa ukubwa, kwa sehemu kubwa tumeweza kufanya kwa ajili yako. Lakini Mungu alivyo mwema, hatusingeweza kufika kwako bila kuanzia tulipotoka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nipo mjengoni naendelea kuchakata hivi, boss, where do we start? Mimi nakuja mjengoni kitambo kidogo, it was 2013. Nimeingia hapa siku ya birthday yangu, ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2013. Siku hiyo nakumbuka siku nimezama tu mjengoni, ndio naona ikatokea breaking news. Zamaradi Mketema anaitwa, Zamaradi, twende ukaseme alifariki Bibi Kidude. Kwa hiyo ilinifanya mpaka leo nakumbuka siku ambayo nimeingia mjengoni. It was my birthday and it was like that. Hasa sikujua vitu vingi ambavyo vimeendelea. Clouds imeanza mwaka 2000 by the way, sio? Ya tunatimiza miaka 24. Kwa hiyo wakati naendelea kudig kuhusu taarifa za Gospel Traxx imeanzia wapi, I came to realize about heroes, watu wa Mungu ambao walishika Gospel Traxx from that time na kutupeleka hadi hapo ambapo tupo. Bwana Yesu asifiwe. Yes, sisi madogo tumekuja. Of course we are celebrating the 14 years of our father Harris Kapiga. Hatuwezi kusahau kule ambapo tumepita. Hasa kufika kule sasa ndo tunakutana kwamba kuna mahero wengine wakina George Kanuti Njogopa. Bwana Yesu asifiwe. Yes, Mr. Boogie alituelezea, Boogie Master alituelezea akatuambia, Boogie those days Clouds wakati inaanza, walikuwa wale watu unapewa kitu kutokana na kitu ambacho unakifanya. Boogie akatuambia hizo story. So akatuambia kwamba George Kanuti Njogopa alikuwa ni mtu anayesali kwenye makanisa ya walokole huko. According to Boogie's well alivyoongea. Kwa hiyo I'm so grateful for Mr. George Njogopa, na sisi kama Gospel Traxx ya Clouds FM tukaona sio vibaya tuandae kitu kwa ajili ya hawa watu ambao walifanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na siwezi kufanya hivyo peke yangu kwa sababu for now of course kuna special time for that, but nitaomba nikaribishe timu ya Gospel Traxx ya sasa hivi tuweze kuitoa hii tuzo kwa George Kanuti Njogopa. Hallelujah. I'm a little kind of emotional napoona watu wa Mungu ambao walifanya hizi kazi before sisi kuwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaitwa Favi, mtumishi wa Mungu, First Lady wa Gospel Traxx. Harris atakuja kutuambia kwa nini mwishoni huko ndo tunapata mdada kwenye show, atatuambia baadaye. Lakini tunaye DJ Sam, our very good brother Mwaki, mtandaoni Mwaki underscore au DJ Sam Gram, ana account mbili siku hizi. Lakini tunaye Pastor Dola aka Douglas Kiungai, mtumishi wa Mungu, au vipi bwana? Alafu tunaye Yuda J, mtu wa Mungu, mtu wa maana sana ule jamaa.
Umetisha sana. Consistency. Harris alikuwa anatupiga sana kuhusu consistency. Now we have to learn a lot from him. That guy has consistency. Yes, big time. We really appreciate you, man. Yo, sasa kwa kusema hivyo watumishi wa Mungu, naomba nimuite mtoto wa George Kanuti Njogopa. Yes, George Kanuti Njogopa alitamani sana kuwepo nasi, aliongea na mimi mchana, lakini akasema it is very important my son to be there, and huyu ni mtoto wa George Kanuti Njogopa. Kwa hiyo my brother, with all due respect, tunaheshimu mchango wa baba yako. Au vipi? We really appreciate na tuna kukabidhi, sijui tunampe kwa mtandao kwa namna gani, lakini ndio hivyo. As Gospel Traxx Clouds, tuna appreciate kitu kikubwa alichofanya. Your father is our hero. Au vipi? Kutupa platform ambayo it's a dream kwa sisi wengi. Yes, tulitamani kutangaza radio, alikomaa saa 12 za asubuhi mara nyingi sana kuja kuhakikisha show inaamka. Kwa hiyo fikishe salamu, utumishi wake hautosahaulika na Mungu ambariki. Neema ile itatembea naye mpaka mwisho. Investment yake kwenye utumishi haitoenda bure. It will flow mpaka kwenu na wadogo zako wote. Mungu akubariki sana. Yes, I know you have some few words to speak. This is your time.
Hello, everyone. I have never used the mic before. Okay, so on behalf of my dad, he couldn't be here this night due to some family stuff. He's solving some family stuff. So simply he said that he acknowledges everyone's contributions towards achieving what we are achieving right now. So to the gospel music industry growth, and thank you at large, the Clouds Media Group. Thank you.
Oh, thank you. Thank you, my brother. God bless you. Usisahau kupitisha mkono kwa watu wa Mungu. Just go to that. Amen. Yes. Yes. Naomba kwa heshima na taadhima tukukabidhi tuzo hii. Watu wa Mungu, sisi tufanyeje wote tuweze kuparticipate kwenye hili? Yes, as Clouds Media Group and Gospel Traxx, yes, tunakukabidhi tuzo hii mtumishi. Asante. Umefanya mengi makubwa kwenye mziki wa Injili, kwenye huduma, waimbaji wengi umewasupport. Sijui nisemeje, but nadhani tutafanya kitu special kwa ajili yako. Kwa sasa hivi, kwa hii ndogo ambayo tumekupa, tunaomba at least uweze kuipokea kama shukrani yetu kutoka Clouds Media Group kuja kwako Mr. Alex Msama. Have a mic.
Mimi sina mengi ya kuongea. Nashukuru Clouds, nashukuru kipindi hiki cha Gospel Track kama ambavyo umeongea, ni mmoja wa waanzishi kipindi hicho. Baadaye tukaona kwamba yuko mwenye nguvu zaidi achukue kijiti cha kuendelea nacho, na ni kweli nakafanya vizuri zaidi. Mimi sina mengi ya kuongea. Namshukuru kakaangu Harris, nimefanya naye kazi muda mrefu, sio Clouds tu, muda mrefu toka 2003 nafikiri, 2002, 2003 alikuwa ni MC kwenye matamasha yangu. Nafikiri tulianzia Vatican, kitu kama hicho. Tulisha Vatican tukafanya toka 2000 nafikiri 2001, 2000. Baadaye tukahamia Diamond Jubilee. Kwa hiyo nimeanza naye muda toka 2000, yaani anasema 2003, lakini tulianza toka 2000 Vatican tukahamia mpaka Diamond. Kwa hiyo Ni mtu ambaye nimefanya kazi naye sana. Kwa hiyo nimefanya naye kazi kwenye matamasha takriban kama miaka 8, amekuwa MC wangu. Amefanya kazi kubwa. Pia alivyokuwa redioni alikuwa ananiita, ananiambia bwana, hebu lete kazi za wasanii. Tumefanya kazi kama alivyoongea wote, na mimi kusema kweli nimwambie huyu mzee Mungu ambariki, ni mtu mwema. Mtu mwema sana. Kuna kipindi nilikuwa napata changamoto pale Praise Power, lakini alikuwa nani ananiambia, achana na vijana hao. Wewe umeshakuwa mtu mzima, hebu njoo. Njoo, mimi niko hapa. Yaani wewe, mimi Mungu ameniweka hapa kwa ajili ya watu kama nyinyi ili huduma isonge mbele. Na nakumbuka aliniambia siku moja tulikuwa pale Praise Power, akaniambia bwana, tamasha hili litakuwa kubwa na waimbaji wengi wataonekana kupitia tamasha hili. Na ni kweli, na aliyozungumza na imekuwa hivyo, tamasha imekuwa kubwa, imekuwa kubwa, kubwa zaidi ambayo ukienda mataifa mbalimbali inafahamika. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea, nimshukuru Mungu akubariki na huduma yako hii. Mimi na nitashiriki, nitamsupport, na sasa hivi kama jambo lolote linahitaji utaniambia, na namsupport kuanzia milioni 2 kwanza, kwa kuanzia pamoja naye. Kwa hiyo jambo lolote tushirikiane. Tuko pamoja kwenye huduma. Nimeona wako vijana wangu hapa, ameona, nimefurahi kumuona Angel, nimemuona hapa nani huyu Bella, na nimemuona hapa yuko Jessica, Jessica Onole nimemuona, na vijana wengi wako hapa. Ndio hivyo, lakini mimi ndio baba yao. Kwa hiyo wako wengi, kwa hiyo nawashukuru sana, Mungu awabariki sana sana. Sina mengi ya kuongea. Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Yes. Harris anasema mwamba sio mchoro wa hela. Sawa sawa. Kiukweli kama alivyoweza kuongea, tukiri tu kwamba tumeigusa kwa udogo. Ladies and gentlemen, let's stand up as we welcome Mr. Dr. Pastor Harris Kapiga and his wife, our father. Pastor Sam hapa ananiambia mwambie mwite baba, he's our father. Umeona bwana? Akiwa na mke wake Dr. Celestine Kapiga, akiwa na mtoto wao wa kwanza first born anaitwa Larry. Mtu wa Mungu, watumishi, tuhakikishe tunampa hii tuzo. Sijui tunafanyeje. Amen. Najua una struggle kupata picha, but we have to get it. Asante sana. Yes. Favi, hebu ongea maneno kidogo ya kumwambia baba hapo kabla hatujampa mic ya kuongea.
Baba, tunashukuru. Asante kwa kutuamini. Asante kwa kutufundisha. Asante kwa kutupa nafasi. DJ Samu ananiambia nisisahau kutugombeza. Asante pia kwa maonyo. Asante kwa kutukumbusha kuomba. Asante kwa nyakati zote ambazo umesimama na sisi, sio tu kwa namna ya kazi, ila pia katika maisha ya kawaida. Hatuoni neno linalotosha kuweka kama shukrani, lakini tuseme asante.
Amen, amen. Naomba tupande hapo step moja. Yes. Jamani, tumepanda ligi kuu. Tumepanda ligi kuu. Yes, kwa tunaomba upande juu hapa ligi kuu. Shike mama yetu. Hallelujah. Yes. Our Father, this is your time for you to speak now. Yes. Yes, kabisa. Aha, acha simu je, tumebeba hapa simu. Ameandika.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mwitikii Bwana Yesu asifiwe? Sasa kule kwetu sisi ukisema Bwana asifiwe hauitikiagi tu amen. Unasema kuna kishikwambi kwanza, unasema nimebarikiwa, alafu ndio unasema amen. Kwa nikisema Bwana asifiwe unasema nimebarikiwa, alafu ndio unasema amen. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba nimshukuru Mungu kwa kunisaidia mpaka kuwepo hapa ambapo nipo. Ni Mungu tu kwa kweli, ni Mungu tu. Wale ambao nimesoma nao zamani, tumefanya nao kazi, age mate wangu wako, lakini wengine hawako. Mimi Mungu amenipa uzima, kwa hiyo namshukuru sana. Tumpigie makofi Mungu basi. Lakini wa pili, naomba nishukuru sana familia yangu. Namshukuru sana, huyu ni mke wangu wa ujana wangu kabisa. Mbona kama mpige makofi upande huu? Alafu na Mungu akatusaidia, mtoto wetu wa kwanza yeye nafikiri alipatikana wakati wa honeymoon, kwa sababu miezi 9 imeisha pia tangu tumeoana na mtoto akazaliwa. Kwa hiyo alipatikana wapi? Kwa hiyo alipatikana zile siku ya harusi kabisa ile tarehe 3 ya mwezi wa ilikuwa tarehe 6 ya mwezi wa 12 mwaka 2003. Kwa hiyo nawashukuru sana pia mke wangu, namshukuru, anaitwa daktari wa binadamu, naitwa Celestina, namshukuru sana. Nashukuru na familia yangu. Kwa nini nawashukuru? Kwa sababu pia kwenye kuondoka kule saa 10 na kukimbia na hivyo wamekuwa support. Nikipigwa mishale huku nje, nikipigwa nikitandikwa nyumbani ndo narudi hapo nasikia wana ni massage. Naambia endelea mbele. Haya ndio maisha yako hivi. Sisi hapa tunakutambua wewe ni baba. Kwa hiyo akiniambia nitambua baba napata nguvu, natoka nakimbia tena naenda mbele. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana. Thank you so much my wife. You're my wife mpaka Yesu anaka. Lakini Mungu ametujalia na watoto watatu. Wa kwanza anaitwa Ushindi, wa pili anaitwa Shujaa, wa tatu anaitwa Furaha. Bahati nzuri wote wa kiume. Huyu anaenda chuo kikuu mwezi wa 9, lakini wa pili yuko kidato cha 4, na mwingine wa tatu nitamani kuja naye lakini ni mdogo sana yeye, yuko darasa la 2. Lakini pia naomba niwashukuru sana kanisa ambalo nachunga linaitwa Nchi ya Ahadi, na kuna wawakilishi hapa. Naomba mje basi, nyinyi ni watoto wangu pia. Kuna mwenyekiti wa vijana na mke wake, kuna Doni katibu wa baba amehajia na mke wake, wawili tu wako wamewakilisha. Naomba basi msogee hapa pia na ninyi dakika moja tu. Hawa ni watoto wangu ambao nalala nao, naamka nao, viboko wanapata, tunafurahi, tunacheka. Msogee hapa basi nyinyi wajue watoto wangu wa kweli kweli. How can I dare not to introduce you guys? Tuwapigie makofi hawa. Lydia nimekusahau. Lydia please, njoo na Lydia, njoo njoo mwanangu. Umekaa mbali mno. Asante. Hawa ni Nchi ya Ahadi, nilikuwa nawashukuru, lakini pia naomba ni wakati Lydia anapanda, naomba pia nishukuru sana Clouds Media Group. Kiukweli Clouds Media Group wamenipatia platform, hata kama leo mnanifahamu, mnanipigia makofi, mnaona nilichokuwa nimekifanya, lakini kama ningekuwa sina sehemu ya kuketi. Kwa hiyo naomba nishukuru management nzima wote kabisa, kuanzia mkurugenzi mkubwa Sheba, Seba, Ruben na management yote, Doto, Huruma na watu wengine. Clouds Media, thank you so much. Mmenisaidia nisikike, hata kama huwezi kuonekana unaweza kufanya kama huna sehemu ya kufanyia. Na wameturuhusu sana. Yani tumeingia kwenye, yani tumeingia tukaanza Yesu Yesu na interview hizo hizo hizo. Yani interview tulikuwa tunazifanya tunataja jina la Yesu hivyo hivyo hivyo. Kwa kweli kikweli, Mungu abariki Clouds Media Group. Semeni amina. Kwa sababu wametusaidia, wametupa platform, tumesema habari za Yesu na mziki wa injili umekwenda na tumesikika, ni kwa sababu waliamua pia kusacrifice kama kituo cha habari. Kiukweli maua yao lazima tuwapatie, na tumeendelea mbele zaidi. Lakini zaidi ya yote naomba pia ni washukuru waimbaji wote ambao mmefika hapa. Kuna marafiki zangu wengi tumezungumza, natamani nitaje moja moja, lakini sababu ya muda siwezi kuwataja, lakini nashukuru sana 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 waimbaji wote. Watumishi wa Mungu pia waliokuwepo hapa nawashukuru sana, lakini kadhalika naomba niwashukuru sana GT. Ningekuwa mwenyewe peke yangu nisingeweza kufanya hivi. Hizo nguvu za kukimbia, kuita watu, kwa kiukweli mimi nguvu zangu mnazofikiri na nguvu ilikuwa ziko very limited. Ningeishia pale kwenye kichumba na nikafanya. Lakini Mungu akatupa neema, wakaja hawa watu, hawa ndio wamekimbizana. Huruma, Favi, Sam, nitaka kutaja nawe. Yuda pamoja na Dola, mimi naomba niwashukuru sana. Mmeniheshimisha kweli. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Na huu utakuwa ni ujumbe wa kwenu, alafu kwa sababu ya muda, kutoka Mithali 24 mstari 27, tengeneza kazi yako huko nje, jifanyie kazi yako tayari shambani, ukiisha jenga nyumba yako. Prepare your work without and make it fit for yourself in the field.
And afterwards build your house. Baada ya maandalizi. Ezekiel 38 mstari wa 7 ni ujumbe wa GT team kwamba jiweke tayari namna nam, jiweke tayari wewe na majeshi yako yote waliokusanyika nawe, uwe jemedari wao. Haleluya, haleluya. Huruma, Favi, Yuda, Dola. Huu ni ujumbe kwenu, jiandaeni kabla hamjafanya chochote. DJ Sam, Mnyakyusa mwenzangu, jiandaeni kabla hamjafanya chochote. Ukiona bondia ameshinda, kapiga mtu knockout ngumi tatu, sio zile ngumi tatu ndio zimepiga. Maandalizi ya ngumi 5,000 walizokuwa anafanya kwenye mazoezi kwenye punching bag, kwa amekuja ameunganisha na hizi tatu tano, ndio maana akaonekana ni mshindi. Ukitaka kuwa mtangazaji bora, usiingie kichwa kichwa kwenye studio. You have to prepare hardly. You will shine. Haleluya, haleluya. Ukitaka kuwa mtangazaji kanjanja, kalale, kaamke, njoo ufike, haitakuwa. Watangazaji wote, na hii si tu kwa watangazaji, watu wengine wote, hata kwenye mazoezi ya kuperform Angela, inabidi Honore, inabidi tufanye mazoezi kwanza. Kwa hiyo tukija hapa jukwani tukiimba, sio kwamba ndio tunaanzia hapa jukwani. No, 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 no. Kuna mazoezi tuliyafanya. Na wowote ambao wanafanikiwa maishani watu ambao huwa wanajiandaa vilivyo. Kwa hiyo marafiki zangu, mmenivalisha heshima na Clouds Fame na Clouds TV. Thank you so much. Naomba tu niwaambieni, jiandaeni kabla hamjakaa kwenye microphone. Mchungaji, nikisimama kuhubiri kama sijajiandaa mtajua tu. Nitashika hiki, nitafika hivi, nitafika huku, mara Bwana asifiwe, amen, nitapiga mtama, lakini unajua come on, this guy hasn't prepared well. Lakini kama nimejiandaa kama hivi hapa, sio naposoma, nimejiandaa na nikaandika. Mimi naongeaga sana, lakini nikasema I have to write down ili nijue na baada ya kuongea kipi nafanya kipi. Kwa hiyo huu ndio ujumbe wangu kwa watoto wangu, nawapenda sana. Favi, jiandae. Huruma, jiandae. DJ Sam, jiandae, sikiliza zile nyimbo kabla mwenyewe peke yako. Mzee wa Mbeya, jiandae. Dola, unatoa vile video, jiandae. Hatuzoeagi zile microphone. Haleluya, haleluya. Vitu viwili vya mwisho. Hii inaitwa mfumo au hali ya mtu mmoja kumwachia mwingine mwendelezo kusimamia kitu kama mali, cheo, nafasi au heshima ili aendelee. Bwana asifiwe sana. The order in which all the conditions under which one person after another succeeds to a proper dignity, position, title or throne. Leo sio kwamba naacha, ni kwamba nimeamua kupeleka kijiti kwa watu wengine wakimbie zaidi. Kati ya matatizo tuliokuwa nayo kanisani, kwenye familia, kwenye kampuni, huwa hatupendi kuachia viti ambavyo tumevikalia na vina manufaa kwetu. Ningetamani kuzeekea GT hapo. Yaani nimekuwa kibabu ananipeleka, lakini bado niko hey, niambieni huyu ni Christina Shusho na kitu gani? Lakini nimeamua kuwa kwa neema ya Yesu Kristo niwe barabara. Nisema okay, hata kama bado na nguvu ningeweza kufanya, ningekimbizana, lakini no, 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 no. Kuna vijana wengine wengi, Huruma, Favi, DJ Sam, kuna Yuda, kuna Dola. Ngoja niwape hichi kijiti ili wakimbie pia vizuri na heshima yangu itakuwa kubwa zaidi. Kwa naomba niwape challenge pia na watu wengine ambao wana position mbalimbali. Ukiona umefika sehemu inatosha, waachie watu wengine. Sio kwamba ni furaha sana, unajua kuachia. Kuachia madaraka hivi umekaa pale na sio kazi rahisi, lakini ikibidi mimi nimewathamini, nimewaheshimu. You guys, you can make it more than I, for the glory of God. Kwa hiyo nendeni mkafanye kazi. Haleluya, haleluya. Majukumu ya Gospel Traxx yatakuwa chini ya Huruma. Kwa nini nimempima? Anaweza kusukuma. Na mpaka nikaamua kusema huyu Huruma aende, kuna kipindi alinizingua. Semeni amina. Semeni alizingua. Nikampiga pini. Nikamwambia bwana sikiliza dogo, Wewe unazingua, na alichozingua sisemi hapa kwa sababu ni baba, lakini mwenyewe anajua walikuwa kwa wangapi, nikamwambia guys. Lakini sasa baadaye nikagundua nguvu yake kubwa moja, Huruma huwa hapaniki. Yaani unaweza ukamgaragaza, ukafika ukamshtua, ukamwambia bwana sikiliza nikwambia hapo tumekosea, ulichokuwa umekiweka hapa sicho, mbona hichi hakikai vizuri. So relaxed as if nothing has happened. Mpaka anakera. Unaona kama anadharau, lakini kumbe ndio nguvu yake. Mtu ambaye hapaniki, wanasema kwamba ukizimia wakati wa taabu yako nguvu zako ni. Kwa hiyo tukipata kasheshe Christina, zile kasheshe zinatupataga zile, alafu bado tunadunda, yani maana nguvu yetu kubwa. Waliopata kasheshe wananielewa. Lakini ukipata kasheshe sasa tunasema jamani basi mimi jamani mimi jamani. Sisi tunajua tu kwamba wewe nguvu yako ndogo. Kwa hiyo Huruma and the team, kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu wakati Musa anawatuma wapelelezi 12 waende wakaipeleleze nchi, akachukua heads wa kila kabila kutoka wale Israelites na wakawa 12, lakini kule kwenye 12 kuwa kuna Caleb na Joshua. Sasa walivyorudi kuipeleleza nchi, nimeanza kuhubiri, sema amina. Walivyorudi kuipeleleza nchi, wale wote wakasema mama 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 mama, jamani sikiliza nikwambie, tumekwenda kule tumeonekana kama mapanzi sisi. Hatuna nguvu, ile nchi na majitu makubwa, tutapigwa, tutayaya. Wana wa Israeli wenyewe bora ungetuacha Misri, kwa nini hujakuleta? Lakini Joshua akasemaje? Akasema bwana tusiogope, wale ni wakwetu, wale ni chakula chetu. Kumbe wakati Moses anamwambia hivi, Joshua anaweka mark. Wakati Moses ana miaka 120, Bwana alipomchukua kisirisiri alimwekea mikono Joshua ili awe kiongozi, aongoze wana wa Israeli. Kwa hiyo kimsema mtu ina maana kuna umepita, umeona, sio tu unampamba. Nilishambananisha dogo, kuna nilimkamata sehemu katika ulimwengu wa roho, alafu nikamleta. Kaambia dogo njoo. Kuna ishu 1 2 3 5. Ndio hapana? Alafu kioshaona unajua basi ndio. Kwa hiyo jamani, ninaomba tuwapokee. Haleluya, haleluya. Tuwapokee, wana uwezo wa kufanya kazi kubwa. Wote tunaweza kuona walichokuwa wamekifanya hivi leo, kuita na kuweza kuendelea na ikawa vizuri zaidi. Kwa hiyo jamani, mimi nachoomba kitu kimoja na halaiki yote, tuwapokee vijana hawa, watafanya kazi nzuri. Tena wenyewe wana bahati zaidi. Mimi kwa niko peke yangu, DJ mwenyewe. Nilikuwa na segment zangu za jicho tofauti mwenyewe, nichague nyimbo mwenyewe. Yaani ukitoka masaa matatu na kichwa kimewaka moto, halafu ukifika kuhubiri naambia mama mchungaji, sikiza nikwambia, yani hapa tu ngoja tufanye fasta fasta, mimi niondoke zangu niende nyumbani. Hoi, umechoka. Lakini Mungu amewasaidia wako. Nilikuwa na segment, nilikuwa na magazeti ya Jumapili, nilikuwa sina interview, nina jicho la tofauti, nichague nyimbo mwenyewe, nisikilize mwenyewe, nipige mwenyewe. Alafu na mbili kazi za Jumapili asubuhi. Mbili kazi za Jumapili asubuhi. Yaani unafanya vyote pamoja. Sasa baadaye nikaenda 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 nikaona sasa nikichungulia hivi succession plan kama haiko hapa, kuna siku nita collapse. Kwa neema ya Yesu Kristo nikaanza kumuona Huruma, nikambebesha bebesha mabegi akabeba. Kwa hiyo ikawa ni vizuri, na leo jamani naomba mumpokee kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa sababu ile Gospel Traxx sio kipindi cha redio. Amesema hapa mke wa Jimmy, ile ni madhabahu kamili inayojitegemea. Wanangu, mkifanya kanjanja, msipokuwa na ushirikiano mzuri na Roho Mtakatifu, msipokuwa na ushirikiano mzuri na Mungu, mtakuwa weupe. Mtasema pale mtafanya vitu vyeupe kwa sababu hamna backup kubwa. Cha kufanya ugomvi wangu, tusome Biblia, tufanye maombi. Si ndio hata kanisani kwetu? Tusome Biblia, tufanye maombi. Tusome, yani na nyinyi walokole wote mlioko hapa na mimi niangalia kwenye TV kama hapo mnaniangalia, kama wewe ni Mkristo, unampa Yesu Kristo maisha yako, halafu hausomi Biblia, hauombi, utakuwa mweupe, utagaragazwa kila siku. Bwana asifiwe sana. Wakati namaliza, kiukweli nimesikia moyo wangu umekimbia kwa sababu mimi ndio nilikuwa mhubiri mzuri sana wa kwamba you guys tusubiri watu mpaka wakafe, mpaka nikaogopa. Lakini nitaishi kwa jina la Yesu.
Haya mabango makubwa wameniwekea pale, lakini nilikuwa nahubiri naambia hivi, ni tabia za kichawi kama watu wakiwa wazima na wamegusa maisha yetu, hatuwaambii. Tunasubiri wamelala ndio tunasema tuna rekodi na kurekodi. Ulikuwa unamjuaje Harris? Jamani, alinisaidia mimi Jimmy Item, mimi Jimmy nilikuwa mcheza sarakasi, mimi kanielekeza. Wakati mtu mzima yuko tunamwambia, you know what? Well done. Keep it up. Good job. Sikujua kama kanuni ya inaitwa law of attraction. Chochote unachokitamani, unachokisema kinakuja kwako. Kwa nilivyosema vile, nawashukuru sana Gospel Traxx. Leo nimelia sana pale. Watu wakisimama kina Angel wamekusahau tu dada wa Gospel Star Search. Honore kalikuwa katoto kadogo kanakuja kwenye mashindano kadada kametoka Mwananyamala kako hivi. Najua jambo moja, huwezi ukatuacha. Baba, nilipopita kwenye wakati mgumu ulinisaidia, haukuniacha Bwana. Mimi sijui na wao watapita kwenye nyakati gani, lakini Kristo najua wewe ni mwaminifu mno. Hata wakati sisi tunakuwa sio waaminifu, wewe bado unabakia mwaminifu wa kuaminiwa. Baba, utawasaidia, utawashika mkono, utaenda nao Kristo Yesu, na utukufu utakuwa mkubwa kuliko kuwa wa kwanza, na utukufu utakuwa mkubwa kuliko kuwa wa kwanza. Baba, wape ufundi, wape namna ya kutengeneza mambo, wape namna ya kusogeza mambo, wape utii na unyenyekevu. Rabosaka taralasike tarababosaka rakatasike tababo. Baba, walichokifanya leo hakitakuwa mwisho kwa wengine. Watafanya na kufanya na kufanya kwa utukufu wa jina lako. Mikononi mwako ninawaweka, nikiamini Kristo Yesu watabadilika na kufanya mambo mengine makubwa kwa utukufu wa jina lako, na wakijua wewe ndio kinara wa kuweza kuwasaidia. Baba, asante kwa ajili ya Clouds Media Group. Asante kwa ajili ya Clouds Media Group. Asante kwa ajili ya management. Asante kwa ajili ya management. Nafahamu ni mwaka wa 24 huu Bwana, na wamekuwa wametoa platform kwa ajili ya kuhakikisha kwamba the good news inakwenda mahali. Kristo Yesu, ukumbuke media ile. Baba, uikumbuke. Wewe unaifahamu, unaijua Bwana, uikumbuke. Haya na mengine. Naomba na kushukuru kwa jina la Yesu. Amen. You can make it. You can make it. No matter what. You can make it. Na una historia. You can make it. You can make it. Historia yako ulikuwa ni msichana wa kwanza kuja Gospel Traxx, kwa sababu tulihisi tumekuwa wavulana kwa muda mrefu, na wadada mara nyingi walikuwa wana nanili. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. You're my daughter.
Yeah, one word we promise you, hatutoiacha nchi ya ahadi kuitangaza, mtumishi wa Mungu, na kuisema kwa Watanzania waijue. This one thing we'll do, and we promise you before all the people. Kwa hiyo the legacy that you're going to, umeshaacha legacy huko, unaendelea kwenda kwa nchi nyingine. As platform Mungu aliotupa, tutasema. Kasema kama Mungu alikuja kumfanyia media tour Yesu kwa kumtuma, bwana, huyu ndiye mwanangu, sio? Na sisi umetuacha pale kwenye kisemeo, tutaisemea nchi ya ahadi, mtumishi wa Mungu.
Gospel Traxx imezaa vitu vikubwa vitatu kwangu. Cha kwanza, imesaidia huduma imeenda mbele sana, na Napokea wageni wengi kutoka sehemu mbalimbali kwa sababu ya Tusikie Clouds. Lakini wakati niko Gospel Traxx ilizaa pia Chimbo School of Thought, na hiyo Chimbo School of Thought imekuwa kipindi cha redio kila Jumamosi kipo kinaendelea. Kwa hiyo Nchi ya Ahadi, it's your baby. Amezaliwa kutoka GT. Kwa hiyo
Sawa, kazi kwetu. Yes, mtu wa Mungu, pia sisi kama Gospel Traxx tukaona tunajua unaendelea na ujenzi kule, tukawa tumekaa na timu tukasema, najua kule ukuta lazima uendelee. Tujionyesha tu picha leo za kanisa nchi hadi zilivyoanza na ilipofika, lakini liko pazuri, lakini tunataka tu taweka ukuta kule. Sasa sikiliza. Tukasema kwenye ule ukuta simenti tutachangia kama Gospel Traxx mifuko 100.
mwenyekiti wa ujenzi yuko,
Naona amesimama. Mwenyekiti, kuna mifuko 100 kutoka Gospel Traxx. Amen. Mungu akubariki sana, man of God.
naomba niwashukuru sana, lakini pia asanteni sana. Ila kuna issue nyingine inakuja kubwa, nitawaambia, tutawakaribisha. Ila waimbaji wa muziki wengine wote, kama ameona Shusho, ameona Miriam amesema, Angela amesema, wale wengine labda hatujaweza ku contact hivi, niwaambie ni Nchi ya Ahadi, it's your church. Wakati mwingine hata sio lazima niwakaribishe, si ndio? Fungeni tu, tuko kijijini, bahati nzuri tuko kijijini kabisa, kijijini kabisa. Mkija kule ndio mtaona tuko kijijini kabisa. Bwana ametusaidia, tumeenda kuanzisha kazi kijijini kabisa. Tunahitaji hela yako sana ili tumalizie. Kwa hiyo wakati mwingine sio lazima nikwambie honore. Boniface sijui kwa sijamuona leo. Yaani njooni tu. Umesikia Kavishe? New Blood, wengine za Miriam, naomba tu mje. Wengine sijawataja labda siwafahamu zaidi, lakini naombeni tu mje. Sio lazima nije nianze kupiga debe mzee wa watu. Njooni eti Chris njoo, mnakuja tu, si ndio eh? Mnakuja na by surprise, na leo tumefika, tumekuja zetu na mifuko yetu na mabati yetu, tumekuja, mambo yanaendelea mbele. Au mmekuja na kuku mmebeba hivyo hivyo.
Yes, kuna mtumishi mmoja wa Mungu aliniambia kabla sijapanda hapa, nitaandika ujumbe na utausoma. Yes, anaitwa Mira Mbepera aka Miracle Mbepera. Yule pale akasema nitakutumia ujumbe, naomba msomee Pastor Harris wakati tunamalizia. Ameandika amesema mwaka 2012, 2013, 2014 nilipopatwa na shida ya kansa ya mapafu, nikawa nimesimama kuimba kwa muda, nikawa nimesema moyoni mwangu naona sitaweza kuimba tena maisha yangu yote. Lakini siku moja Pastor Harris alinipigia simu, yale maneno aliniambia yalinipa nguvu na kuamini naweza kuimba tena, na inawezekana till date, till today. Yule mtumishi wa Mungu pale. Yes, kama anaweza kaja itakuwa nzuri pia wakati tunamalizia.
Wow.
Yes.
Wow. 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 Naomba tu. Mungu ndiye anayetusaidia kuongea maneno, wala sio nguvu zetu. Bwana asifiwe sana. Na mimi nikwambie, ukipigwa na mshale wowote, njoo Nchi ya Ahadi, njoo kwangu. Mimi ni konki wa mishale. Kwa hiyo ukiona sehemu amekunyanyasa, amekutupatia, usijifungie ndani zarafu, usijifungie ndani, njoo tu, njoo tu. Alafu mimi kwa sababu nishapitia mambo magumu, najua namna ya kutembea nawe. Tutatembea alafu tutamaliza wote. It's okay? Mungu anaweza. Kama Bwana amekupa maisha tena, tunaomba tena kwa jina la Yesu. Miriam, wewe ni star kwa jina la Yesu Kristo. Kwa kile alichokifanya Bwana kwenye maisha yako atafanya zaidi tena. Naombea uzao wako na uzao wako na uzao wako na kizazi chako na kizazi chako. Damu ya Yesu Kristo itembee kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. I'm praying for the favor of the Lord. Naomba kwa ajili ya kibali. Naomba kwa ajili ya kibali. Kuna mahali watu walikusemea maneno ukahisi hauwezi tena, ukajiona tena wewe haufai. Hayo ni maneno ya wanadamu, lakini damu ya Yesu inanena mema kwako. Na achilia kibali cha Yesu. Inuka mwanangu, utembee. Uponyaji ni halali ya kwako. Imba tu, nenda tu. Tungesikilizaga maneno watu wanatuambiaga nini, tungekuwa tumeshaacha tunavyovifanya kwa jina la Yesu. Hauwezi kusikiliza chochote, sikiliza Mungu anasema nini kwako. Songa mbele, nenda mbele na fanye kwa utukufu wa jina la Yesu. Na achilia uponyaji zaidi na mahali pengine kwa jina la Yesu.
Sina fedha wala dhahabu, nina jina la Yesu. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amina. Asante. Asante sana. Asante sana baba. God bless you so much, our father. Amen. Tunakupenda. Asante sana kwa wote, of course, ambao bado tuko hapa. Mungu awabariki sana.
Get in the know, come on and get